Anakwenda kupanda treni kuelekea Morogoro. Mpaka sasa tumekodi behewa tatu kwa ajili ya wanasimba, na kwa mapenzi makubwa ya Simba Sports Club na mashabiki wake, hakutakuwa na nauli kwa shabiki ambaye atakuja. Maana yake ni kwamba kwa hiyo kila shabiki wa Simba ambaye anahitaji kuandika historia hii ya kusafiri na SGR, historia ya kwenda Mikumi, historia ya kwenda kuzindua Simba Week Morogoro, basi afike hapa saa 11 asubuhi akiwa na jezi yake ya Simba Sports Club. Atapewa utaratibu, atakabidhiwa tiketi, ataelekezwa mabehewa maalum ya Simba Sports Club kwa ajili ya safari yetu. Mabehewa yetu matatu yatakuwa ni maalum kwa ajili ya wanasimba. Behewa namba 1 litaongozwa na King Faida. Maana yake ni kwamba ukiwa kwenye behewa hilo hauruhusiwi kukaa, ni kucheza kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Behewa namba 2 litakuwa ni behewa ambalo litaongozwa na Malaika Band. Huko itapigwa ngoma kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka tunafika Morogoro. Ukikaa tunakunyanyua kwenye siti. Tunataka safari iwe imechangamka mwanzo mwisho. Behewa namba 3 litakuwa na wale watu ambao hawataki shida, yaani wametulia kama wanasikiliza misa. Wao hawasikilizi ngoma, hawafanyi chochote, wanakuwa wametulia, wanaendelea na safari. Hilo ni behewa namba 3. Lakini uhitaji umekuwa ni mkubwa sana. Kabla hatujatangaza rasmi, tayari watu walishaanza kupata fununu na watu wengi wameonesha uhitaji wa hali ya juu mno. Na kwa mantiki hiyo tunalazimika kuongeza behewa jingine la 4, tuwe na mabehewa 4 ili tuweze kwenda wanasimba wengi. Na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Vodacom, ametudhamini hapo, na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Mbet, mdhamini wetu mkuu, na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Pilsner, kinywaji maalum cha Simba Sports Club, na tunafanya haya kwa sababu tumewezeshwa na TTB, ameweka hela ya maana hapo. Kwa hiyo hatushindwi kuwasafirisha wanasimba, na tukifika Morogoro, Justin Mwakitalima jiandae, Pilsner yuko pale, utakunywa mpaka ushangae. Uhitaji ni mkubwa sana na wanasimba wengi wanatamani kwenda Morogoro, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kusafiri wanasimba wote. Kwa hiyo atakayepata nafasi sawa, atakayekosa nafasi sawa, lakini ukikosa nafasi ya kulipiwa na Simba Sports ni ruksa kujikatia tiketi yako, ni shilingi 13,000 kwenda, 13,000 kurudi, shilingi 26,000. Twende tukafurahie pamoja Morogoro. Na ikitokea umekosa nafasi ya tiketi kutoka Simba Sports Club, usikasirike. Hata uji wa msibani sio watu wote huwa wanapewa vikombe, kuna wengine wanakosaga. Kwa hiyo ukipata tiketi sawa, shukuru Mungu. Ukikosa shukuru Mungu, rudi nyumbani. Usianze nimeamka, nimedamka. Rudi nyumbani, kasubiri matukio mengine. Tuna matukio mengi Dar es Salaam. Au la, jilipie, Twende tukafurahie pamoja Morogoro. Wela. Tukifika Morogoro station Kihonda pale, tutakuta wanasimba wenzetu wamekuja kutupokea kutoka Morogoro. Na kwa hapa niwapongeze na kuwashukuru matawi ya Simba Morogoro, yamefanya kazi kubwa ya kuandaa jambo hili. Kwa hiyo tukifika Morogoro kutakuwa kuna magari ya kutosha yapatao 1000 kwa maana ya Costa. Tutakuwa na magari binafsi ya wanasimba ambao wataunga msafara, lakini vile vile tutakuwa na bodaboda kama zote kwa ajili ya kuongoza na kufanya msafara. Tunataka kwenda kuizamisha Morogoro, tunataka kwenda kuishangaza Morogoro, tunataka kwenda kufanya balaa kubwa pale Morogoro. Na nyinyi mnatujua sisi sio watu wa kufanya vitu vidogo vidogo. Tukiamua kufanya jambo Simba Sports, tunafanya jambo kwa ukubwa wake, kwa sababu ya ukubwa wa klabu yetu, lakini kumpa thamani mdhamini ambaye amewekeza fedha kwenye safari hii. Kwa hiyo tutakuwa na maandamano ya mabasi mengi, na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wakazi wa Morogoro, tarehe 24 anayekwenda kazini aende mapema, kwa sababu kuanzia majira ya saa 1:30 mpaka majira ya saa 4 saa 5 mji mzima, barabara nzima zitakuwa zimefungwa, mnyama anapita mitaani kufanya hamasa zake. Tukifika Masika, watu wote ambao tupo kwenye magari tutashuka. Masika ni pale roundabout ya kuingia mjini. Watu wote tutashuka kwenye magari yetu na tutaanza kutembea kwa miguu kuelekea eneo la tukio, na tukio letu litafanyika mjini katikati, stendi ya zamani. Tumeamua kufanya mjini katikati ili Morogoro nzima ione kile ambacho wanasimba tunakifanya. Mtu anayetoka Kilakala akipita pale katikati mjini anaona mnyama anafanya jambo lake. Mtu anayetoka Sabasaba akipita pale mnyama anafanya lake. Anayetoka Kihonda hivyo hivyo. Kwa hiyo tunakaa mjini katikati, stendi ya zamani, kufanya jambo letu pale. Kwa hiyo tukifika Masika, watu wote kwenye magari tunashuka, tunaanza kutembea kwa miguu. Pale Masika kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza ambapo yatagawanyika makundi mawili. Barabara ya kwanza ambapo inaelekea moja kwa moja mpaka stendi ya zamani itaongozwa na Faida. Tunatembea kwa miguu kwa maandamano, tukiimba na kucheza mpaka stendi ya zamani. Barabara ya pili ni barabara ya Makongoro ambao unapitia Kaumba unakwenda mpaka soko la Mawenzi moja kwa moja mpaka stendi ya zamani. Tunakutana wote pale kwa pamoja kwenda kufanya jambo letu. Tukifika stendi ya zamani kama kawaida, tunafanya hamasa zetu hapo, tunazungumza mawili matatu, na baada hapo chombo inanyanyuka kuelekea Mikumi kwenda kufanya utalii na kwenda kucheza mechi yetu ya kila. Unacheza mechi pembeni amekaa tembo, amekaa twiga, ndio maana ya utalii.
Kuelekea kwenye safari ya Morogoro ya kwenda kuzindua jezi. Karibu sana.
Asante sana.
Kwanza tumekuwa mbali kwa kipindi kirefu. Amenitafuta muda mwingi, lakini mashabiki zangu pia hata kwenye mitandaoni walikuwa naona wanauliza Mzaramo umekuwa kimya. Baada ya ligi kuisha, kiukweli tulikuwa na bize mihangaiko, kusafiri tena kutembelea jamaa na nini. Kwa hiyo hatukuweza kuonana, lakini naamini leo mashabiki zangu sasa wataniona kwa urahisi kabisa, wataanza sasa Mzaramo kumuona akiunguruma. Kwanza ni shukuru uongozi wa klabu ya Simba kuwa kila siku wanabuni mambo mapya kupitia idara ya habari, Ahmed Ally na wenziwe. Uzinduzi tunaenda kufanya Morogoro. Hili ni jambo kubwa na ni jambo la ubunifu mkubwa, kwa sababu siku zote idara ya habari inajitahidi kufanya mambo kwa uweledi. Hili ni jambo kubwa, wanasimba wamehamasika vizuri, lakini nafikiria tu kwa wanasimba sasa hivi tuliokuwa tumeingia kwenye nguvu moja, kila mwenye kasoro kuondoa kasoro yake na kuona usajili tuliosajili ni mzuri, kuhakikisha kwamba tunaungana pamoja tena kuisapoti klabu yetu kwa nguvu zote. Na hakika kama hizo behewa tulizopewa sijui kama zitatosha, kwa sababu nyewe wenyewe mnajua ikiwa uwanjani tu jambo zito. Sasa ikiwa hapa wengi, kwa sababu tumeona watu wanaulizia ulizia hiyo kiingilio nini? Kiingilio ni jezi yako tu kupanda kwenda Morogoro, na ni jambo zuri. Wako baadhi hawajawahi kupanda kabisa hii treni ya SGR, hawajawahi kupanda. Kwa hiyo itakuwa mara yao ya kwanza. Mimi nimeshapanda, lakini kuna wengine hawajapanda, kuna wengine wamepanda. Kwa hiyo hii itakuwa fursa na yeye nayo kwenda kuzatika, kuambulia na yeye aonje. Anakosaje kuonja? Kwa hiyo naamini tutakwenda kwa pamoja wote kuhakikisha jambo hili wana Morogoro wanafurahi. Lakini tukikaa tukisema tumehamasika vipi? Tukisema ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya umerudi, ubaya ubwela umerudi, ubaya. Ubaya umerudi vipi? Huwezi kupigana vita nyuma yako ukiwa hauna mtu. Huwezi kupigana vita ukiwa na njaa. Umeona? Unapigana vita ukiwa umeshiba. Kwa hiyo tunapigana vita, lakini nyuma yetu mtu mwenye pesa ndo mwenyekiti wetu wa bodi. Lakini ukiangalia jitu la mpira Clatous Magori umeona kaingia nyama huyo. Lakini ukiangalia Mohamed Nasoro naye yupo. Lakini ukiangalia kuna kamati mbalimbali watu wapo. Kwa hiyo tunaenda kuiunganisha nguvu moja ya klabu ya Simba ifanye vizuri. Kuna maneno mengi mashabiki wenzetu, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa timu nyingine wanajaribu kwenda, oh, watoto wadogo, watoto wadogo. Simba ndo timu ambayo inaweza kuweka mtoto mdogo akapewa muda akafanya, lakini hawa tuliowasajili sio watoto wadogo wale wanaofikiria. Tuliwatoa kina Saidi Ndemla, kina Jonas Mkude mwanzoni, tulikosa ubingwa miaka miwili mfululizo, walichukua wao back to back, lakini baada ya miaka miwili wale sasa wakawa wana experience kubwa, wana hali ya mapambano, wakaja kufanya mageuzi wakiwa wachezaji wazuri, kila mchezaji. Sasa wale kwao washacheza miaka mitatu minne kwenye mafanikio. Kwa hiyo hapa walipokuja ndo walipokuja wale, yani wachezaji washawiva ndo wanadondokea Simba kuja sasa kuonyesha kitu walichonacho. Kwa nini Simba waliwachukua? Kama tungetaka watoto wadogo basi tungechukua hapa hapa tu ambayo walikuwa hawajulikani, lakini wale wanajulikana na wamefanya makubwa kwenye klabu zao. Kwa hiyo tunakuja kufanya mambo mazuri kabisa kwenye ligi, kwa sababu mtu unakaa ukiuangalia tu mstari wa mbele unasema mwenyewe unaweza ukaogopa. Winga huku una Joshua Mutale, mtaalamu wa kukokonoa, anaikuwa anaingia kwenye utukufu. Anaangalia impossible angle, aidha apige au apige cross sambusa. Piga sambusa mtu anaua. Huyu Joshua Mutale huyu akianza kukusua kule uja huku. Kwa hiyo nakaa naangalia Joshua Mutale atakaa na nani? Yule miguu mibovu. Kuna mmoja miguu mibovu siku hizi kutwa anatendegua mara kwa mara. Tarehe 8 hiyo naizungumzia. Kulia si kuna yule miguu mibovu. Inaumia mara kwa mara. Sasa sijui atamkabaje. Lakini ukija ukiangalia kule winga moja kule sasa, kama kwanza unaweza kumwanzisha Chasambi kwa sababu kawiva huko anayoyafanya huko nasikia hatari. Kwa hiyo akikaa na yule mgonjwa wa nyonga sijui itakuwaje. Si mmesikia juzi kasema nyonga mbovu msemaji wao.
Nani huyo? Nani huyo?
Msemaji wao sikasema kaumia nyonga.
Nani huyo leo myenyonga?
Boka.
Boka. Si ndio fullback ya kushoto yao ambayo sio wanasema kaumia nyonga. Ugonjwa wa nyonga unajulikana wa muda mrefu, ukimchezesha anabongonyoka. Si umecheza mpira kaka, unajua?
Ndio najua.
Aya, ugonjwa wa nyonga hiyo. Kwa hiyo ukimwekea na Chasambi kule anakuwa nani, au unaweza ukamwacha bana. Hebu we nani kampime umri wake yule. Unamwacha Kevin Kijili kule apite nayo moja, awe anamaliza mstari kila wakati, anaenda kupiga cross ndizi, lakini kama hamna watu awe anaingia nazo kwenye 18 apige mashuti. Lakini ukija kati pale unakuta jitu lenye uchu, unalikuta jiwe Steven Mukwala, yuko pale. Lakini sasa ukija hapo nyuma yake hapo, nyuma ya utukufu kuja chini hapo ndo usiseme wamejaa. Unamuona pale Jean Charles Ahu, lakini unakaa unamuona Debora Fernandes Mavambo, unamuona yuko pale. Bwana, Simba hii. Simba hii kaka, Simba hii.
Kula kiapo.
Nakwambia hatari, tema machechini, watu tutawapima umri wao. Tutawapima umri wao. Na ukizingatia wasianze kulalamika, ujue kule tayari tushaweka duka la ujenzi, lakini upande mmoja tukasema haiwezekani tuweke na naniu na shamba la mpunga lipo kule. Yote mavuno yetu hayo, lakini na kibanda cha Tigo Pesa pia kipo.
Hapo una maana ukuta ujenzi sijui maana yako nini yani?
Duka la vifaa vya ujenzi.
Ndo nani huyo?
Duka siku zote linakuwa linaingiza pesa. Alafu kuna shamba unaenda kulima, unazoa mazao unachukua. Unaenda tushaweka kule.
Kule mna watu wenu kule mapema tu.
Alafu kuna kibanda cha Tigo Pesa pia kipo. Wasianze kulalamika wakatuumizia watu wetu. Tumeweka wote kule. Lakini kuna kingine sijui kitakuwepo.
Toa siri basi.
Sijui kama kitakuwepo au akiwepo, kwa sababu hakuna alichokionyesha kiukweli, na sisi tuliwaambia, kwa sababu sisi ndugu zetu tunawapenda. Bwana huyu Ahmada hamna kitu. Sasa sijui kama kabaki au hajabaki. Umeona? Kwa hiyo ina maana kule kuna hiyo. Kwa hiyo tunapokwenda sasa ndio unakwenda ubaya ubwela.
Kondo tutakwenda kuna ubaya ubwela.
Ubaya umerudi.
Bwana wenzenu kwa Madiba hapo wamepiga mchezo wa kimataifa na timu kutoka nchini Ujerumani Augsburg. Kimataifa. Wazungu wakomba jezi baada ya mchezo. Nyinyi timu yenu haijaonekana, wenzenu timu yenu ishaonekana, wanatamba kwamba kwa mpira ule wacheza na Wajerumani ule. Mkija kuwekewa nyinyi nusu kopi tu tarehe 8 pale maafa.
Uzuri wake sio kama ndondokela. Ndondokela ni wao. Hivyo vitu kwa Simba tumezoea sisi. Vitu vya kawaida sana. Simba ndo timu ambayo inacheza kimataifa, uamini walichokifanya. Alikuja Sevilla. Sevilla ukiwaweka na wale Augsburg ukiwaweka na Sevilla pale. Muindi hawa watu wa kubetibeti. Atamwekea Sevilla pointi 1 ya 12, Augsburg atapata 18. Hiyo hamna ya kuficha, wote mnajua kwa kiwango. Sevilla na Augsburg wanapiga kwenye uwanja tofauti. Basi yule moja ya 12 ina maana wanaonyesha kwamba huyu asilimia 99.9 atafungwa tu. Litokee neno la mpira. Sisi tulianza na Sevilla hapa. Kipindi cha pili dakika ya 85 sisi tayari tunaongoza goli 5-2 hapa. Baadaye kuingiza wale tena naniu kina Salamba nani watoto wadogo wadogo kina Paulo Bukaba na nini, wameenda kufanya mambo ya ajabu, wale wakachomoa wakatuongeza. Lakini mwanzo kina Boko anaingia kambani, Ahmed Kagere anaingia kambani, watu wanaua tu. Na wakati ule ilikuwa Simba hatari. Simba ile nakumbuka ile ndio iloenda kumfanya Al Ahly akae nyuma yetu, tunamburuza. Wale walikufa. Hayo tushayafanya sisi kwao. Sasa hii wanayofanya wao ndo unajua sisi tunafanya makubwa alafu wao wanakuja. Si kama ile tumekwenda kwenye klabu bingwa walikuwa robo finali, lakini mwisho wa siku wao wameingia nao mwaka robo. Lakini mara ya ngapi? Unaona mara ya kwanza Simba kashacheza zaidi ya mara 4.
Tumshauri mdogo wako Ali Shaban Kamwe, tayari Bugatti amesharudi.
Unajua nyinyi mnaharibu majina. Kuna Ali, kuna Alphonse. Ali mimi, Ali Omari Mikoa, yule ni Alphonse. Kwa hiyo sema mshauri ndugu yako Alphonse. Mbona majina mnabadilisha nyinyi?
Alphonse ndo nani?
Yule msemaji wa Yanga, yule sio Ali. Yule anaitwa Alphonse. Kuna Ali na Alphonse. Ali wewe, Ali mimi, yule nani anaitwa?
Ali Shaban Kamwe.
Alphonse.
Hilo jina umelitoa wapi?
Mimi si ndo najua mdogo wangu yule.
Kwa Ali Kamwe ana majina mengine.
Yule anaitwa Alphonse. Kwa hiyo ulisema ni mshauri nini?
Mzee Magoma anamuita Lisima, wewe unamuita Alphonse.
Unajua, ngoja nikwambie, siku zote Waswahili wanasema Adui yako ukiona moto unawaka basi ongeza moto wake zaidi.
So mtetee.
Wewe pata picha leo anasema kaongezewa mkataba kati yake na nani? Na Dar es Salaam Young Africans. Pale alikokwenda anafanya kazi Alphonse. Alphonse na Bugatti wakikaa pamoja kuna nini moto unakwenda kuwaka brother.
Lakini msemaji anaweza akawa Ali, alafu aje akawa tu afisa, akawa mkurugenzi tu hapa.
Unawapangia. Kwa hiyo namwambia Alphonse akae tayari. Kwa maelezo ya Bugatti leo anarudi. Shehe, kama kulikuwa na 50 na gaika 25 kwa 25. Alafu umeona wapi mafahali wawili na kazi zimoja?
Kwa Ali Fahari.
Na kwao.
Ali Fahari.
Na katika mamwinyi wako wengi katika dunia, lakini kila mmoja anakuwa mwinyi katika eneo lake. Brother, tuombe tu muda utakuja kuongea. Alphonse na Bugatti wakae sehemu moja. Wallahi na hapa mbele waandishi wa habari mtakuja kuniambia kitakachotokea.
Ogopa Mungu na teknolojia ya Kisugu.
Yaani nasema hivi, Alphonse na Bugatti wakikaa pamoja, kinachokuja kutokea ni waandishi wa habari mtakuwa mashahidi.
Kwa hiyo Bugatti anaweza akaondoka pale. Akamwacha Ali kama kijana mdogo aendelee na jambo.
Kwanza saa hizi mimi ninavyojua Alphonse anatia ubani kwamba anasema ukisugu kasema bwana adhabu hajatumikia. Leo nendeni mkamuuliza kama anaweza kukiri kwamba adhabu imeisha.
Amekiri mwenyewe.
Mimi na Alphonse tuko pamoja na juzi nimeongea naye kwenye simu, vipi mdogo wangu? Akanambia pigia hapo hapo. Adhabu haijaanza ile.
Haijaanza au haijaisha?
Haijaisha na haijaanza. Maana yake kuanza lazima utumikie.
Miaka miwili Kisugu.
Miaka miwili kakaa. Na JSM amempa tena mkataba miaka
Kuna adhabu miaka miwili na kutumikia adhabu ni vitu.
miwili.
Mimi leo mahakama inakuamuru kwamba wewe unakwenda jela kwa miezi miwili. Ukakimbia pa jela ukwenda, adhabu umeanza hiyo. Umetumikia adhabu.
Kwa mbona mzee Magoma akashinda kesi na watu bado wako madarakani na maisha yanaendelea?
Mimi nafikiri hayo majibu mazuri mzee Magoma anaweza kuwa nayo. Na pia uende kuwauliza vipi nyinyi muhimili wa serikali umetoa amri nyinyi hamtaki kufuata, utaenda kuwauliza na wao.
Wako South Africa.
Basi wasubiri warudi. Alafu waulize pale hapo, jamani imekuaje? Amri ya serikali imetoka nyinyi hamtaki kuisikia amri ya mahakama. Kwa sababu unapozungumzia mahakama unazungumzia moja katika mihimili mitatu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge, mahakama na serikali yenyewe. Maana yake maagizo ya serikali yana nani ya mahakama inatakiwa kufanyaje? Kutekelezwa. Kwa swali uliloniuliza mimi kabla mimi sijajibu, msubiri rais wao injinia akirudi muulize, bwana barua ya mahakama umeipata?
Wanasema mmemtuma
Nani katumwa?
Magoma
Kwa hiyo katumwa na mahakama.
na kina Kisugu.
Kwa hiyo barua imeandikwa Kisugu.
Nyinyi sio mnataja ati choko choko.
Bwana, mimi nafikiri kikubwa niwaambie tu wana Simba.
Ndio.
Tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa, ziko mtaani. Kikubwa tununue tiketi, tuendelee kutengeneza rekodi yetu kwa sisi mashabiki bora katika bara la Afrika, lakini pia mashabiki bora ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Juzi waandishi mmekuwa mashahidi, nafikiri tumekusanya zaidi ya milioni 835 ili kuhakikisha kwamba sisi ndio mwaka huu mashabiki waliingia wengi na pesa tumepata nyingi.
Na timu inafanya vibaya.
This is football.
Kisugu. Lakini watu wamepinga hiyo, wamepinga hiyo.
Nani aliyepinga?
Wananchi
Aliyetoa nani?
TFF.
Waambie wakawapinge TFF.
Kisugu, kuna mchambuzi mmoja jana amesema kwamba ukisema una timu imara atauliza timu yako ni imara kama Yanga, na akasema pia Yanga ndio standard ya mpira wa Tanzania. Kwa maana wengine
Yaani timu yako ili kuipima unatakiwa ipime kwa level ya
Wewe kwanza umepima kipimo gani kama wewe ni mchambuzi? Maanake mimi napojua siku zote kuna mchambuzi na kuna msimulizi wa mechi. Sasa wewe huyo umemwangalia kweli ni mchambuzi na kipimo gani ambacho ulichokitumia mpaka mimi unakuja kuniuliza kwamba wewe ni nani? Ni mchambuzi. Mchambuzi yoyote anakuwa na heshima na ubora wa Simba mwaka huu, namna ambavyo usajili wafanyaje waliofanya. Na kigezo cha kwanza kuonyesha kwamba ubora huo wachezaji wote tuliowasaini wametoka katika timu za nini? Za taifa.